Vipi?
Kaka, nimeota ndoto mbaya sana.
Ni ndoto gani hiyo inakufanya unashtuka hivi?
Nimeota nimegongwa na nyoka.
Nishakukataza kulala mchana. Unakwepa kazi unalala tu.
Ila ni mbaya sana.
Mtukufu, kuna malalamiko nayapokea kutoka kwa wanaimaya kuhusu kupotelewa na ndugu zao na vifo vinavyojirudia rudia.
Malkia wangu, taarifa hizi zinajirudia rudia, kwani niliwaita mganga wangu pamoja na mtabiri wangu ili walifanyie jambo hili haraka iwezekanavyo, lakini mpaka sasa sikupata jibu la aina yoyote.
Chifu wangu, kuna mtu angeweza kutusaidia hili tatizo.
Kuna mtu?
Ndiyo mtukufu wangu.
Ni nani?
Kama tutamhitaji atafika hapa haraka.
Malkia wangu, kazi hii nimekuachia wewe. Fanya haraka iwezekanavyo.
Sawa chifu wangu.
Asante.
Kizota, nilikuambia ukataka kushindana mimi. Sasa kitachoenda kukukuta leo utaenda kuelezea. Mpelekeni.
Silongwe, Silongwe. Hivi unahitaji nini kwangu Silongwe? Silongwe.
Kizota, siku zote mbio za sakafuni uishie ukingoni. Nilikuonya ukataka kushindana mimi. Labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote anaweza akawa na Saida zaidi yangu mimi. Ukiendelea kufanya upuzi wako, nitakufanyia kitu kibaya. Nitakuchinja wewe.
Silongwe, labda nikwambie tu kitu kimoja. Usizani kunifunga kwenye mti na kunipiga basi umeniweza. Naomba sana nifie kwenye mti. Ila nisipokufa mimi basi utakufa wewe. Alafu na kingine, mimi ni mwanaume. Haitotokea hata siku moja ukampata Saida. Saida ni mpenzi wangu mimi, nampenda naye ananipenda. Hautompata hata siku moja.
Unasemaje? Wewe. Wewe. Mguseni, guseni kidogo. Mguse, mguse. Inatosha. Sasa nataka nione jeuri yako kama Saida atakuja kukufuata. Shenzi mkubwa wewe. Tuondokeni.
Silongwe.
Silongwe!
Saida! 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 Kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Silongwe mtoto wa chifu amemkamata Kizota.
Amemkamata?
Ndiyo.
Unaweza ukaniambia amempeleka wapi?
Sielewi ulipompeleka ni wapi. Saida! Saida!
Mzee Kaa. Mzee Kaa.
Naam. Vipi mama?
Mzee Kaa, Silongwe mtoto wa chifu amemteka Kizota na kumpeleka sehemu isiyojulikana.
Silongwe amemteka Kizota? Una uhakika unachokiongea?
Ndiyo baba, nina uhakika.
Kali, mbona una roho mbaya kiasi hiko?
Siwa, mbona sikuelewi? Nimefanya nini kwani?
Nimewashuhudia kwa macho yangu wewe na mtoto wa chifu kumteka Kizota.
Siwa, usitaki kuniingiza kwenye matatizo. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Tatizo linaloisumbua himaya yako nimeshaifahamu. Hivyo basi, natakiwa mapema sana nifike ndani ya himaya yenu kwa uchunguzi zaidi.
Nitashukuru sana na nakukaribisha pia.
Ondoa shaka, nitafika kwa wakati.
Karibu sana.
Asante.
Mgona, kazi tuliyoifanya imetuweka hatarini.
Unamaanisha nini?
Kipindi tumemteka Kizota, Dasiwa alituona. Vipi taarifa ikifika kwa Mzee Kaa?
Ni kweli hili ni tatizo. Inabidi tubadilishe maamuzi haraka iwezekanavyo kabla hizi taarifa zijamfikia Mzee Kaa. Maana zikimfikia tutaingia hatiani.
Sasa Mgona, tutafanya nini?
Inabidi tumwahi Siwa kabla hajasambaza taarifa hizi, ili sisi na yeye tushirikiane tukamfungue Kizota haraka iwezekanavyo.
Hilo ndo neno.